ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Naitwa Jonas Maswaga. Kuna changamoto inayotukuta si madereva ya shusha shusha Morogoro, inatusumbua sana, na hususa zoezi hili hawa walinda usalama na mali zetu na ndio ndugu zetu leo tumewakuta, ndio maana nimeamua kutoa tamko hili walisikie, walifanyie kazi. Shusha shusha wanatusumbua sana Morogoro, tunaibiwa sana, tunaibiwa sana sehemu nyingi zote, ushashusha kote hamna. Ila sasa hivi Morogoro shusha shusha wamezidi maeneo kuanzia Sokoine hadi hapa Morogoro mjini. Ukitoka na barabara hii ukienda Mikumi unaenda hadi Doma, ukienda Dar es Salaam hadi Mikese. Yaani hichi kipande duara hili wizi umekithiri. Tunaomba tusaidiwe na jeshi la polisi kukabiliana nao, kama madefender ya ulinzi manini yote yapo. Naongea hata mimi ukipanda kwenye gari yangu utakuta wembe, kisu vimechana, nishaibiwa mimi mbaazi, nimeibiwa viroba 9. Ni 900,000, hilo ni milioni. Na mpaka sasa hivi bado nawajibika kulipa hiyo milioni.
Changamoto ipo hiyo ya shusha shusha ipo, lakini pia na sisi tumekuwa na jitihada za makusudi kabisa za kushughulika na hawa watu. Ila changamoto tulionayo wakati tunapokuwa tunakamata hao madereva wanakuwa wameshaondoka. Tuna changamoto ya wao kufika kutoa nini? Ushahidi. Kwa hiyo tunazo kesi, tunazo scenario, tunavyo vitu pale kituoni ambapo tunakamata kutoka kwa hao wanaojiita shusha shusha, lakini sasa tunapata changamoto ya wao kufika kutoa ushahidi. Kwa hiyo kupitia forum hii pia niwatake sasa kila wanaporipoti matukio kwetu sisi tunapoyafuatilia na kufanikisha wafike kuja kutoa ushahidi, ndio njia pekee ya kukomesha hivi vitendo. Lakini wasipokuja kutoa ushahidi, wale watu wanaenda kuachiliwa. Wakishaachiliwa basi wanaendelea kufanya ule uhalifu tena. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa tushirikiane sisi na wao. Ndio maana tunatengeneza forum za kielimu kwamba tutengeneze mahusiano kati yetu, waache contact. Tunapokuwa tunakamata basi wafike kutoa ushahidi. Naamini vitendo vitaenda vitaisha. Unajua kazi za kipolisi ni za kioperation. Kwa hiyo sisi operation tunaweza kusema ni chakula chetu. Na ndio maana wakati wote utakuta kuna doria ziko usiku na mchana tunazo. Kwa hiyo sio swala la kuomba kufanya operation, lakini ni swala la miongoni mwa majukumu yetu kwamba lazima tufanye operation na tunafanya. Na ndio maana nikasema kuna vitu tunavikamata, kwa sababu bila operation pia huwezi kukamata hivyo vitu. Kwa hiyo operation tunafanya na tumekuwa tukikamata hiyo mizigo kwa wingi, ila wao watimize wajibu wao pia wakuja kutoa nini? Ushahidi. Polisi kama polisi hawezi akamfunga mshtakiwa mwenyewe. Ila aweze kufungwa lazima uende pale mahakama iweze kufanya nini? Kutest. Anachokisema huyo ni cha kweli, polisi alichokifanya ni sahihi. Kwa hiyo kila mmoja ambaye anakuwa anahusika mle ashirikiane na polisi kwa kutoa ushahidi. Usipotoa ushahidi sisi itakuwa ni ngumu kumfunga. Na sisi tungekuwa na mamlaka ya kufunga moja kwa moja, yaani tunapokamata tungetamani wote tuishi wapeleke gerezani. Lakini nchi inaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu. Na miongoni mwa sheria zinatutaka sisi tukamate, tupeleleze na baadaye tupeleke kwenye vyombo vingine kusudi fanye nini? Vianze kutujaji kama mlichokusanya kiko sahihi, hicho alichokisema kiko sahihi au hakiko sahihi, na mwisho wa siku kinatoa maamuzi ambayo ni tunasema ni ya haki. Na kuna vitu ambavyo tumevikamata na bado bahati mbaya havijaja hata kutambuliwa. Yaani kuna watu wengine wanashushiwa lakini hawajui kutambua wakiwa kwenye eneo la kwetu. Wanakuja wanakuja kuripoti sehemu nyingine, mnabakia na vitu. Kwa hiyo mnatangaza vile vitu kwenye gazeti la serikali, angalau wajitokeze, lakini hawajitokezi. Tuna matairi pale 6 tumekamata juzi, lakini tuna kompyuta laptop zile zilishushwa tumekamata, tunazo pale. Lakini tuna vitu unga wa sembe ulishushwa na yenyewe tumekamata. Tuna mifuko ya simenti imeshushwa na yenyewe tumekamata. Lakini shida ni hiyo swala la ushahidi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.